Mwongozo wa kujifunza Biblia, Julai 1, siku ya Jumatatu. Mada inasema fursa nyingine. Soma Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya 36 hadi 39. Kwa nini Paulo alimkataa Yohana Marko na kwa nini Barnaba alimpatia fursa nyingine? Sababu ya Paulo kumkataa kijana huyo imetolewa katika Matendo 15 aya 38. Marko alikuwa amejitenga nao na kuendelea na kazi ya huduma. Mtazamo wa Paulo unaeleweka kwa kusema waziwazi. Maisha ya umishonari hasa katika ulimwengu wa kale yalikuwa magumu na yenye kuhitaji uangalifu mkubwa au bidii nyingi. Linganisha na Wakorintho wa pili sura ya 11 23 hadi 28. Paulo alitegemea wamishonari wenzake wamsaidie kubeba mzigo wa kazi na hali hizo ngumu. Kwa mtazamo wake, mtu ambaye aliondoka haraka sana hakustahili nafasi katika timu ya umishonari inayopambana dhidi ya nguvu za uovu. Barnaba hakukubali. Aliona uwezo wa Marko na hakutaka kumwacha kijana huyo nyuma. Mgogoro mkubwa huo ulitokea kati ya Paulo na Barnaba juu ya Yohana Marko hata wakatengana. Paulo alimchagua Sila aende naye na Barnaba akamchukua Marko. Kitabu cha Matendo ya Mitume hakielezi kwa nini Barnaba alichagua kuambatana na Marko. Kwa kweli, aya hii ni sehemu ya mwisho ambapo watu hao wawili wanaonekana katika Matendo. Lakini cha kufurahisha, sio sehemu ya mwisho kwa Marko kutajwa katika Agano Jipya. Soma waraka wa Paulo kwa Wakolosai sura ya 4 aya ya 10 na Timotheo wa pili sura ya 4 aya 11, pia Filemoni sura ya kwanza ya 24 na Petro wa kwanza sura ya 5 aya 13. Ni maelezo gani kuhusu kurejea kwa Marko yanayodokezwa na aya hizi? Mabadiliko ya kushangaza yanaonekana kutokea ndani ya Marko. Katika aya hizi, Paulo anaonyesha thamani ya Marko kwake na kwa huduma. Paulo anamhesabu kama mmoja wa watendakazi wenzake na anataka Timotheo aje pamoja naye. Waraka wa kwanza wa Petro unaonyesha kwamba Petro pia alikuwa na uhusiano wa karibu na Marko. Vitabu hivi vya Paulo na Petro viliandikwa pengine mwanzoni mwa miaka ya 60 baada ya Kristo, kama miaka 15 au 20 baada ya uzoefu wa Matendo 15. Marko kwa wazi alirejea kutoka katika kushindwa kwake, bila shaka kupitia imani ambayo binamu yake Barnaba alikuwa nayo kwake. Fikiria wakati ambapo wewe au rafiki yako ulishindwa au alishindwa na kupewa fursa nyingine. Uzoefu huo ulikubadilishaje na wale waliokusaidia? Uliibadilishaje huduma yako kwa wengine? Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.